Kwa majina naitwa Kuhani Dr. Harriet Kamote. Ni kuhani kwa kanisa la Ngomeni, kwa majina linaitwa Fresh Spring Fellowship Church. Ngome linajulikana sana kwa jina la Ngome ya Yesu, kwa chini ya mtumishi wake Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Siku ya leo ya tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023 ni siku maalum ambayo tumekuwa sisi Fresh Choir, kwaya mama ya kanisa letu, tumeamua kuitumia siku hii ya leo ku launch siku yetu ya maalum inaitwa Fresh Choir Clean Up Day. Na siku hii itakuwa inafanyika kila mwanzo wa mwezi kwa ajili ya kufanya taratibu za usafi. Lakini ilianzia vipi? Ilianzia baada ya mafundisho tuliokuwa tumefundishwa na mtumishi wetu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kwa ajili ya utakatifu na usafi. Ndio tunafahamu kwamba tunahitaji kuishi maisha matakatifu kwa kufuata zile commandments, nguzo za Mungu, kwamba tusitende kipi na kipi. Lakini tuliendelea kufundishwa kwa habari ya utakatifu kama vile maandiko yanavyosema kitabu kile cha Wakorintho wa pili mstari wa 7, 2 Corinthians 7 verse 1. Nitapenda kusoma hiyo verse moja ili tumjue sababu yetu kwa nini tumeamua kufanya Fresh Choir Clean Up Day ambayo sisi tumeipa kila mwanzo wa wiki wa kila mwezi. Neno hilo nitasoma katika jina la Yesu. Wakorintho wa pili mstari wa 7 verse 1 inasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Kwa hiyo kutimiza utakatifu katika kumcha Mungu kwa kufuata amri 10 za Mungu, lakini pia linasema uchafu, kusafisha uchafu wa mwili na wa roho. Na kwa Kiingereza nasema cleanness is the holiness. Kwa hiyo sisi tukapata neno letu moto kama Fresh Choir kusema tutakuwa tunafanya kazi hiyo ya kusafisha kanisa letu, general cleaning, lakini haitatishia hapo. Maono haya yanaendelea kuweza kwenda kwenye mahospitali kuwatolea huduma hii, magereza na sehemu mbalimbali zile ambazo tutakuwa tumeelekezwa. Lakini tunataka kusema ya kwamba uokovu huu wa kwetu au uinjilisti huu tunaofanya, tunaitangaza kazi ya Yesu, ifahamike kwamba tunafanya kazi ya Yesu kwa namna nyingine pia, kwamba tunaweza kugusa jamii iliyotuzunguka.
Majina naitwa Alois Said Galeons, ni muumini wa Fresh Spring Fellowship Church, lakini pia ni mwenyekiti wa Fresh Choir. Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya siku ya usafi. Sisi wanakwaya wote wa Fresh Choir tumejikusanya, tukaamua ni bora tuanze na huu usafi, kwa maana kama maandiko yanavyosema basi usafi, Roho Mtakatifu pia ni usafi, na kama maandiko pia yanavyotuasa kwamba baraka huanzia rohoni lakini pia zinakuja mwilini. Vivyo hivyo usafi unaanzia rohoni na unakuja mwilini. Basi tumeona ni vyema kwamba sisi sote tujumuike tukishirikiana na Suma JKT kwenye hili swala la usafi. Tumeanza kanisani, lakini pia na majirani zetu nje ya kanisa kama unavyoona, lakini pia tutaenda mbali zaidi, hata Temboni, wapi huko Kimara Suka, kote huko tutafanya usafi, kwa maana usafi ni afya. Na hili tumelifanya ni muendelezo, sio kwa siku moja, kwa maana Fresh Choir katika maeneo haya ya Kimara Temboni pamoja na kwa Msuguri kote tutakuwa tunafanya usafi huu kwa kila mwanzo wa mwezi wa kila Jumamosi ya mwanzo wa mwezi, kwa maana tunaendeleza na tukiwa chini ya mpako wa mafuta Kuhani Musa Richard Mwacha, naye akitusimamia baba yetu wa kiroho. Kwa hiyo tutakuwa ni zoezi endelevu tukiwa tunafanya usafi kwa ajili ya afya zetu. Asante.
Majina ninaitwa Kuhani Alfred Emmanuel, nipo chini ya mpako mafuta Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, Kimara Temboni, Dar es Salaam. Siku hii tumeifanya kuwa ni siku maalum kwa kwaya yetu kufanya usafi wa eneo zima la kanisa pia na maeneo ya jirani na kanisa na jamii inayotuzunguka. Na ndio maana unatuona kwamba hapa tupo nje ya kanisa na tunaendelea na usafi kama ambavyo mmeona hapo. Yesu ni mwaminifu, na nafikiri kwamba Yesu yeye mwenyewe aliyetuongoza kufanya haya anakusudia kututengeneza kuwa safi mwilini na rohoni.